Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kwa niaba ya wazee wote mliopata nafasi ya kufika hapa na wazee watarajiwa ambao yuko mkurugenzi na DSO Nyerembe, na mimi pia ni wazee watarajiwa, maana uzee na kuzeeka ukwepeki. Haya yatatufika Mwenyezi Mungu akitujalia. Kina mama ambao wamepata nafasi ya kushiriki leo kwenye iftari hii, vijana wenzangu na wote ambao wamepata nafasi, mimi ni washukuru sana sana kupitia wazee nyie. Wako viongozi mbalimbali mmepata nafasi ya kushiriki hapa kama nilivyowataja mwanzo, na wamwakilishi kutoka Simiyu, katibu mwenezi wa mkoa, lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Magu na timu yake, lakini viongozi mbalimbali, mkurugenzi na timu yake, kamati yangu ya ulinzi na usalama ambao umepata nafasi ya kushiriki, shehe wa wilaya na timu yote, na wote ndugu zangu kwa ujumla, kwa kweli nimehemewa. Mimi ni washukuruni sana. Mkurugenzi amesema mengi, sisi tunaomba sana muendelee kutuombea, tuendelee kupambana na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku pamoja na kuwaenzi wazee, lakini mumuombee sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na timu yake yote, akiwepo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Philip Isdor Mpango, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wengine wote wakuu wa mikoa na viongozi wote ambao wapo. Ndugu zangu, kupitia wazee leo yamesemwa mengi, lakini mmeacha shughuli kule, mmepata nafasi ya kuja kushiriki nasi hapa kupata iftari. Na iftari sio kitu, lakini ni ubinadamu wenu, uungwana wenu, undugu wenu kwetu. Huu ndio ushirikiano. Tunajaribu kuona yale mlioanza nao nyie, Tanzania ikawa imesimama vizuri, na sisi muendelee kuturithisha ili Tanzania iendelee kusimama kupitia mapenzi yenu wazee. Mpaka leo mko hapa, Tanzania imetulia, amani iko tele, tunatekeleza kazi zenu ambazo mzianza nazo na leo tumefikia hapa. Na mimi niseme tu leo kwa heshima kubwa mbele yenu, na sisi kwa wilaya ya Magu kama alivyosema mkurugenzi, na siombei kwa ubaya mzee yoyote kuanzia miaka 60 na kuendelea, ikitokea bahati mbaya amelazwa katika wilaya yetu ya Magu na Mwenyezi Mungu akamwita, basi mwili wake tutautoa bure. Naomba niuseme leo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya hii swala ambalo liko leo. Mwenyezi Mungu ameleta hekima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna cha kuwalipa katika dunia hii, mmefanya kazi kubwa, na sisi tutaendelea kutoa uaminifu kwenu, kwa sababu mlifanya kazi kubwa katika taifa letu. Pesa kiasi gani ambayo mmezitumia kuleta maendeleo, tushindwe sisi kwenda kuwasitiri. Kwa hiyo niombe sana kwa kina mama, kwa kina baba, iwe ni mfano ikitokea. Nasema siombei, lakini Mwenyezi Mungu ndio alimleta mwanadamu duniani na Mwenyezi Mungu ndio anayemchukua. Kwa hiyo ikitokea Mwenyezi Mungu amekuita, basi dhamana hiyo ujue mkuu wa wilaya ameitoa, nikiendelea kuwepo, na akija mwingine kama si mimi, nitamwambia kwamba liko jambo tumekuwa tukiteta na wazee, endelea kuwaenzi wazee. Wazee ni dawa, wazee ni tunu. Ndio maana tumefika hapa kwa sababu yenu, bila nyie tusingeweza kufika. Mimi nawashukuruni sana, nisingependa kusema mengi, nishukuru tu kwa ushirikiano wenu. Endeleeni kutuombea sana, mimi na kamati yangu ya usalama, lakini mkurugenzi na timu yake na watumishi wote kada zote za halmashauri ya wilaya Magu, lakini pia na wote ambao wanakwenda kusimama na sisi kuhakikisha Magu inakuwa, Magu inatembea, tunaleta maendeleo. Ndugu zangu, itoshe tu kusema asanteni sana.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hiki au kwa utukufu wa futari hii ambayo tumefuturu kwa ndugu yetu kiongozi wetu mpendwa DC wa wilaya hii Bwana Kali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde huyu bwana na atulinde sote, atulinde sote, atuhifadhi, atuhifadhi kwa magonjwa, atuhifadhi kwa maadui, atulinde katika matatizo yote, katika mitihani yote, na pia alinde nchi yetu hii iwe na amani.
Hasa hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bibi Samia Suluhu Hassan na makamu wake wa rais na waziri mkuu na wote viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini kwenye shina. Tukaomba dua Mwenyezi Mungu unaipokea kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Bado tunamhitaji kiongozi wetu wa wilaya huu. Bado tunamhitaji awe na sisi. Hatujataka kwamba atoke katika wilaya hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yako na busara yako unaweza ukamuondoa hapo ukampeleka sehemu nyingine, lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu pamoja na hayo kwamba unaweza ukampeleka sehemu nyingine, tunamuomba kwamba kwa sasa awe bado yuko hapa, lakini ingalau miaka mitatu minne mitano baada ya hapo umpandishe cheo awe mkuu wa mkoa, awe ni katibu wa CCM, awe na mambo chungu mzima. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba sasa uwe umetuhifadhia sasa tuwe naye hapa, kwa sababu tumepita makuu wa wilaya wamepita wengi, hatujaona jambo kama analofanya huyu mkuu wetu wa wilaya Magu.
Kwa jina naitwa Zahara Maulidi, mwenyekiti wa kamati ya kina mama ya Kiislamu wilaya ya Magu. Naomba kutoa shukurani kwa kina mama wote tuliohudhuria hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Pia naombi binafsi, nilikuwa naomba mama yetu Samia atakapokuja katika wilaya ya Magu, basi tupate nafasi hata dakika 5 tu kina mama tuongee naye.
Sisi ni viongozi wa haki na amani katika wilaya yetu ya Magu. Tunatambua na tunatakiwa kuendeleza kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia amani katika maisha yetu na amani katika wilaya yetu, kwa sababu Mungu mwenyewe atutakia amani. Bwana wetu Yesu Kristo tunakumbuka alivyofufuka, aliwatokea mitume wake akawaambia amani iwe nanyi. Kwa hiyo tuendelee kuitunza amani hiyo ambayo tumepewa pia na Mungu, ni zawadi, ni tunu kutoka kwa Mungu. Na sisi ni watoto wa Mungu mmoja, tunaamini katika Mungu mmoja. Hata sisi wa Kristo tunaamini hivyo hivyo pia, kama tunavyosoma katika Surat Ikhlas ile Surati Ikhlas kwa tunasoma kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Chezea. Hii inathibitisha kwamba sisi tunaamini Mungu ni mmoja, yuko ambaye wala hakuzaliwa wala yeye hazai. Unaona? Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu mmoja, tuendelee kumwabudu Mungu na kumwomba Mungu huyo mmoja, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na anatufahamu vizuri, anajua anatutoa wapi, tuko wapi na anatupeleka wapi.
Kwa niaba ya wazee wote wa Magu, kwa miaka yote tangu 1974 kuwa boma hapa, kwa kweli hii ni mpya. Kama patakuwa na mtu mwingine wa kusema hapana, kwa kweli huyo mnafiki. Hii ni mpya. Mpya kwa nini? Mpya kwa sababu kiongozi kama huyu kuweza kukaa na sisi. Leo ni safari ya tatu kwa mimi kukaa hapa. Ndugu zangu, kweli nashindwa sana kueleza kwa furaha niliyokuwa nayo, maana tumetoka ndani ya shimo kabisa kabisa. Mkuu wa wilaya umetutoa ndani ya shimo mpaka sasa. Hawa wote hawa uongo. Kama mtu anasema maneno mengine tofauti na haya, mnafiki. Ukweli ni huo, ukweli ni huo. Waislamu tulikuwa na wanasema Wasukuma tuli na ndungwa chabui, yaani tuna tabia mbaya za kuwa tunasekenyana sekenyana, mara huyu mara hivi mara hivi mara hivi, lakini hapa sasa, hapa ni sumu yake. Ukweli ni huo. Nimekwisha kumuona mheshimiwa. Nilisikitika yule mama ambaye alikuwa amegongwa na gari kule, polisi walishindwa, lakini mheshimiwa ameyaweza, ameyaweza kabisa. Sasa mtu kama huyo, halafu bado tunasema kwamba haya haya ya haya, wewe unataka aje wa namna gani?
Mwenye mapembe au mwenye miguu minane hatapatikana wa namna hiyo. Binadamu mwenzie binadamu, au sio? Hayuko Msukuma, hayuko Mzungu, hayuko Mgiriki, wote hawa ni binadamu tu. Tumetoka kwa Adamu mmoja tu.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa mimi ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wakati huu mzuri ambao tumekutanishwa na ndugu yetu Salum Kadi katika futari hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umekuwa ukionyesha moyo wa mashirikiano, moyo wa upendo na moyo wa kuunganisha watu. Basi mimi niseme Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia na kukupa baraka nyingi sana, wewe pamoja na familia yako na serikali yako na sisi sote wasaidizi wako, kwa sababu jambo la kuunganisha watu ni jambo la msingi ambalo tumeagizwa katika dini zote kwamba tukishikamana ama tukiungana, basi tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, niwakumbushe kwamba tumeaswa tufungamanishwe na kamba ya Mwenyezi Mungu katika Sura Imran aya 423. Sasa ndugu zangu Waislamu, mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba umoja huo utatusaidia sana sisi sote kufanya mambo mengi, mambo ya maendeleo. Mimi nimesimama hapa kama mkurugenzi wa halmashauri yenu ya Magu, mkurugenzi wa maendeleo. Kwa hiyo manake mimi ndio karani katika wilaya yenu ambaye ninatumwa na Mheshimiwa Kadi hapa kuona namna gani tunaweza tukaleta maendeleo kwa pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtuombee sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na ustahimilivu ili tuifanye kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa uaminifu.